Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kukaa ukaanza kusearch mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu popote ulipo duniani. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Comment ni nyingi na pia napata wakati wa kuweza kuzitizama. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Simba. Hapa nazungumzia mabingwa mara nne kwenye kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, na ninapozungumzia mabingwa kwenye kombe la Azam Sports Federation Cup yani FA, ambako ameweza kuchukua mara mbili mfululizo. Hayo yote ni mafanikio. Usisahau pia klabu bingwa barani Afrika ambako wekundu wa Msimbazi wameweza kumaliza katika nafasi ya robo fainali. Ni hatua nzuri kwa sababu umeweza kushuhudia wakiweza kuwabamiza vigogo wakubwa barani Afrika, pia wachezaji wake kuweza kung'ara kimataifa na kuweza kutakwa na vilabu vikubwa. Unapozungumzia watu kama kina Miquissone, Cletous Chama, Aishi Manula na wengine kibao kama kina Joash Onyango, pia ambao wameweza kuonesha ubora mkubwa sana katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa unafahamu upana wa kikosi cha Simba ambavyo umesheheni mafundi wengi wazuri ambao wanajua nini ambacho wanakifanya wanapokuwepo kwenye dimba lolote, wanakuwa wanahakikisha timu yao inaweza kupata ushindi, na ni kitendo ambacho wekundu wa Msimbazi wamekuwa wakiweza kuwafurahisha mashabiki wao kuweza kuwapatia kile ambacho wanachokihitaji, yani ni ushindi na makombe juu ambapo unaweza kushuhudia. Sasa msimu ujao yameanza kufanyika maboresho, na hapa nazungumzia usajili kwa sababu sasa hivi ni kipindi cha usajili, basi kila timu imekuwa ikiweza kufanya maboresho kwa ajili ya msimu ujao. Unafahamu wekundu wa Msimbazi wanashiriki mashindano ya klabu bingwa msimu ujao, na pia kuna Ligi Kuu Tanzania Bara na makombe mengine kama Azam Sports Federation Cup na Mapinduzi Cup. Kwa hiyo wanahitaji kuwa na kikosi kipana. Maboresho hayo yameweza kudondoka katika usajili. Unaambiwa kwamba wameweza kukamilisha usajili wa mshambuliaji hatari. Hapa nazungumzia Makusu Mundele Jean Makusu ambaye ameweza kusainiwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Unafahamu huyu jamaa, unaambiwa sifa yake moja kubwa, anacheka na nyavu sana, yani ni mtu ambaye anaweza kufunga mara nyingi kwenye timu ambazo ametoka. Unaambiwa kwamba mkataba wake na Orlando Pirates umeweza kuvunjwa rasmi. Huyo striker Mkongo hapa nazungumzia Jean Makusu Mundele ambaye sasa anaripotiwa kuwa mbioni kuweza kurudi katika klabu yake ya zamani ya AS Vita, lakini unaambiwa wekundu wa Msimbazi wakaweza kumwahi juu kwa juu na hatimaye kuweza kukamilisha usajili wake. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa ufundi wa Orlando Pirates, amesema wamekatisha mkataba na Makusu na wekundu wa Msimbazi wameweza kunyaka saini yake, lakini huyu mchezaji alikuja kwetu kama kwa mkopo, lakini ni mali ya AS Vita. Kwa hiyo Simba wamemalizana na AS Vita na akaweza kutusanua kwamba mkataba ambaye ameweza kupewa Jean Makusu pale wekundu wa Msimbazi ni mkataba wa miaka miwili kuweza kuitumikia klabu hiyo, pamoja na CEO mwenyewe unaambiwa kwamba ameweza kuthibitisha kwamba Jean Makusu ameweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi akija kama mbadala wa Clatous Chota Chama, raia wa Zambia ambaye anaambiwa kwamba huenda akaweza katimkia kule nchini Morocco. Kwa hiyo wanaangalia isije ikakuta kwamba Chama anaondoka alafu hakuna mbadala wake. Endapo akibaki basi itakuwa ni kikosi kipana ambacho kitakuwa na washambuliaji mahiri kabisa. Jean Makusu unaambiwa kwamba ameweza kununuliwa kwa dau la shilingi milioni 50. Bana, ni pesa ndefu sana hii kibongobongo kwa mchezaji kuweza kununuliwa kwa pesa hii. Basi jua kwamba Simba wameweza kuvunja ile rekodi ya usajili. Kama tulikuwa tunaweza kutoa zile takwimu za ukweli, nafikiri kwamba kwenye Dau hili huenda msimu huu Simba wangekuwa ndio wanaongoza kuweza kununua mchezaji ghali kabisa kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki. Unaambiwa kwamba jamaa huyu amepewa mkataba wa miaka 2, unaambia posho kali na nyumba ya kuishi atafikia hapo Tanzania. Bana, weka maoni yako kwenye upande wa comment kuhusiana na usajili huu mzito wa Jean Marcus Mundele ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi.